Ongeza vigelegele kwake. Amen. Barikiwe sana. Amen.
Haleluya, haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu pale ulipo. Haleluya! Mwambie jirani yako, leo ni siku yangu ya kupokea. Haleluya! Kwa jina ninaitwa Mchungaji Frank Minja, niko pale Moshi mjini. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo nimekuwa na furaha kuhudumu Kibosho. Haleluya! Watu wa Kibosho ni watu ambao Mungu amewakumbuka. Haleluya! Usiangalie mazingira yanasemaje, sema Mungu amenikubali siku ya leo. Haleluya! Mungu amekukubali siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Leo tutaangalia baadhi ya maneno mafupi yenye ujumbe ambao Mungu anataka tusikie siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 2. Haleluya. Torati 2, nami nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea ili tuweze kupata pale ambapo tunakusudia kusikiliza siku ya leo. Biblia inasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwa kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka mlima Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geuka. Haleluya. Bwana siku ya leo anatuma ujumbe huu kwako ili uweze kubadilika. Haijalishi ni sehemu gani ambapo umekwama kwa muda mrefu, lakini Mungu siku ya leo anaachilia neno lake juu ya Kibosho, ukageuke na kuona zile baraka ambazo Mungu anaachilia juu ya maisha yako. Haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni ugumu wa maisha, lakini Mungu siku ya leo ameachilia nafasi hii ili ukageuke na kuyajua ya mapenzi yake kwako. Haleluya! Mwambie jirani yako, leo ni siku yangu ya kugeuka. Haleluya! Leo ni siku ya kugeuka. Inawezekana ukawa umepita katika kipindi kigumu cha maisha, inawezekana ukawa umepita katika kipindi kigumu cha kupata mapato, lakini siku ya leo Mungu anafungua njia mpya. Lakini siku ya leo Mungu anafanya mabadiliko juu ya maisha yako na juu ya kazi yako, kwa maana tu amekupa nafasi kuwepo mahali hapa siku ya leo. Haleluya! Mwambie jirani yako, kama ulizoea kuniona jana, leo hautaniona kama jana. Haleluya! Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu siku ya leo, ndiye Mungu tunayemtukuza mahali hapa siku ya leo. Haleluya! Yale yaliyokuwa yakikusumbua kipindi cha nyuma, leo ni mwisho wake, maana neno la Mungu halikuja bure, bali limekuja ili tusaidie, ili litutoe katika maangamizi. Haleluya! Mwambie jirani yako, leo ni siku ambayo inakwenda kubadilika. Haijalishi iwe ni roho ya mizimu imekamata maisha yako, iwe ni roho ya masengenyo imekamata maisha yako, lakini siku ya leo iko neema ya Mungu ambayo imepita neema zote. Kwa hiyo unakwenda kufunguliwa, na kwa siku ya leo maisha yako yatabadilika. Hey! Hatumechoka kukaa katika maisha mamoja kwa muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Haiwezekani ukakaa mahali pamoja miaka na miaka. Haiwezekani ukakaa kwenye wokovu miaka na miaka, hakuna mabadiliko kwako. Mwambie jirani yako, siku ya leo nimeamua ya kwamba mabadiliko lazima yaonekane. Wewe kila siku unakaa unadumu tu, unakuja tu, unakuja kila siku, mabadiliko yaonekane kwako. Mwambie jirani yako, leo ninahitaji kuyaona mabadiliko. Neno la Mungu linasema kwamba kila siku ni siku mpya, Na kama kila siku ni siku mpya, ina maana kila siku kiwango chako kinahitajika kipande. Mabadiliko kwako yanataka badilika kila siku. Haleluya! Hivi unajua kabisa kwamba maisha yako yanapozidi kuzorota, na hata katika ulimwengu wa roho pia unazidi kuzorota. Tamani maisha yako ya rohoni yakuwe ili yafanye mabadiliko nje. Usipobadilika ndani, mabadiliko nje hayawezi kuonekana. Usipobadilika ndani, eneo la Kibosho haliwezi kupata ukombozi. Haleluya! Ninatambua leo kipo vitu za amani. Bwana asifiwe sana. Walichokuwa wakidhani ya kwamba hautaenda mbele, siku ya leo njia zinafunguka. Walisema ya kwamba hautasonga, walisema ya kwamba wewe utakaa mahali pamoja, lakini siku ya leo njia zinafunguka. Siku ya leo milango inafunguka. Siku ya leo yale mageti yanaachia kwa jina la Yesu. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyo akishuka, madhabahu ya mizimu inaachia, madhabahu ya kuzimu inatikisika, inajua ya kwamba yuko Simba wa Yuda, yuko jemedari, ameingia katika Kibosho, na siku ya leo mambo yanabadilika. Haleluya! Ndio Mungu ambaye tunamwabudu Kibosho siku ya leo. Akija nikwambie nini, mwambie usilete mchezo na Yesu wako.
Huyu Yesu wetu ni jemedari. Kama alishuka kuzimu akatufungua funguo za mamlaka, na leo sisi tunaingia katika madhabahu ya mizimu, tunasambaratisha kila mizimu na kila mapepo na kila uchawi na kila roho yote mbaya ndani ya mahali hapa, tunaisambaratisha kwa jina la Yesu.
Asikuogopeshe mtu. Wewe ni jemedari.
Unatakiwa ukisimama
Simama kama komando. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mtu yoyote atakayekutishia.
Haleluya.
Sema leo ni siku ya Kibosho kugeuka.
Wakubali wasikubali, lazima mabadiliko yaonekane. Wakubali wasikubali, lazima Mungu ainuliwe mahali hapa.
Wao ni nani? Wao ni nani? Haleluya.
Waliokuwa wakidhani ya kwamba Kibosho itakuwa chini ya mizimu,
Leo ni mwisho wao.
Leo ni mwisho wao. Na kila yeyote anayepambana kinyume na madhabahu, leo ni mwisho wake. Wale waliokuwa wakinena mabaya juu ya madhabahu hii, wale waliokuwa wakinena mabaya juu ya maisha yako, leo ni mwisho wao.
Kwa nini ukae chini? Yeye jemedari alipigwa pale msalabani, alafu akachukua funguo za mamlaka akasema, mtakachotamka na nitatenda.
Leo tunatamka, tunasema ya kwamba mahali hapa ni mahali pa ufalme wa Jehova,
na yeye tu atatukuzwa mahali hapa, si mwanadamu, si mizimu, si mapepo,
si uchawi. Yoyote anayesimama kinyume na mahali hapa,
wacha moto wa Mungu ukamwakie. Haleluya. Wanaweza wakakaa kikao wakasema ya kwamba pale panainuka, twende tukapakalie.
Leo watakapokaa mahali popote, vikao vyao vikavurugike.
Wakisema kwamba umehama dini yao, hiyo dini yao haikusaidii chochote. Hiyo ni siku ya mageuko.
Waambie hata huko kwenye dini yako hakunipeleki mbinguni, ninajua ya kwamba ninakwenda pale ambapo Mungu amekusudia nikapate neno lake.
Hiyo ndio hali ya kugeuka. Kwa nini ung'ang'ane msehemu moja? Haleluya. Mwambie ndugu yako mageuko haya ni mwanzo mwisho.
Haya ni mwanzo mwisho.
Hata wakisimama, hata wakisema ya kwamba hao watu wamegeuka wakahamia kule, tutawatenga. Mwambie ukitutenga wewe, Yesu yuko na sisi.
Hivyo unaogopa kutengwa na mwanadamu? Kama mwanadamu anakupenda, angekufa kwa ajili yako, lakini aliyekufa kwa ajili yako ndio amekupa nafasi ya kuwepo hapa. Haleluya! Hebu mtukuze Bwana,
Piga makofi ya Mungu, kwa sababu yeye tu, yeye ndiye anayeweza yote, yeye ndiye anayetenda, yeye ndiye ametupa nguvu, ametupa uhai, tukawepo mahali hapa siku ya leo.
Na huko walipokaa wachawi, mizimu, mauganga na mairizi yao, wacha wakaanze kupata mateso katika jina la Yesu.
Ninaachilia nguvu ya kwenda kuharibu kila mipango yao, kila mipango yao ikasambaratike kwa jina la Yesu. Haleluya!
Hakuna wewe kukubali kuachia ufalme wa shetani umiliki hapa.
Kama walicheza na maisha yetu hapo nyuma, wakati huu hawawezi tena. Wakati huu hawawezi kufanya tena kitu.
Yuko Simba wa Yuda. Huyo ndio kila kitu.
Wewe unakaa unaumwa, mateso yanakutesa, unakuwa kila siku ni kuhangaika, kila siku hospitali, kila siku kukimbizana na huku na huku, lakini tambua ya kwamba katika neno la leo Mungu anakwenda kufungua, Mungu anakwenda kukuponya. Mateso hayatakuwa juu yako. Mwambie jirani yako, mateso hayatakuwa juu yangu tena.
Kwa nini uteseke? Hivi unajua nashangaa sana. Unakaa hapa unasema Bwana asifiwe, lakini bado unapita kwenye mateso. Kwa nini? Adamu aliambiwa, nimekuweka hapa bustanini, wewe nimekupa mamlaka ya kuwakatia majina hawa. Ina maana nguvu ya uweza iko ndani ya kinywa chetu.
Unaposema shetani, nimekushtukia, ondoka mbele yangu, ondoka ndani ya kazi yangu, ondoka ndani ya afya yangu, ondoka ndani ya familia yangu, ondoka ndani ya ndoa yangu, na yeye anasambaratika.
Unajua hii mizimu, hii maroho yote machafu
yanakaa yakikamata familia, yanakaa yakikamata familia. Hayataki watu wasonge mbele, hayataki watu wainuke, hayataki watu waende viwango vingine, yanataka watu wakae sehemu moja. Leo iambie kwamba leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako. Kama ulikamata wengine, kwangu hautaweza. Kama ulikamata wengine, kwangu hautaweza.
Kwa nini akutese? Haya madudu kwa nini akutese? Wao wanayoyafuga pamoja na ya hayo, leo ni mwisho wao. Wapende wasipende, labda watubu.
Haleluya! Hakuna kingine, pona yao ni kutubu.
Hawezi kutuchezea. Kama Mungu aliweka nafasi watu kuwepo hapa, kuna kitu kinatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Na kitu kinachotendeka ni kibosho kwa Yesu.
Kibosho kwa Yesu. Wasikudanganye ya kwamba eti ukiumwa hatutakuletea upako wa mwisho. Waambie upako wa mwisho mimi siutaki, huo upako wa mwisho siutaki, bali ninataka ile neema ya Kristo isimame na mimi. Ninataka ile neema ya Kristo itembee na mimi. Huo upako wa mwisho kaa nao huko kwenye hekalu lako. Huo upako wa mwisho kawape wa ndugu zako, lakini sio mimi.
Wanakudanganya eti ukiumwa tutakuletea upako wa mwisho. Hakuna upako wa mwisho, mimi si. Haleluya. Kama walikosea ni kuambia tunakuletea upako wa mwisho. Hivi wewe unaumwa alafu mtu anakuambia nakuletea upako wa mwisho, anakuua.
Mwambie huo upako wa mwisho kampe mzazi wako au kula mwenyewe. Sitakufa mimi, bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Kwa nini unaishi kwa wasiwasi?
Kwa nini unaishi kwa mateso wakati Kristo alipigwa msalabani akasema yote imekwisha, yote. Haleluya, yote imefanyaje? Imekwisha. Sasa anayekwambia upako wa mwisho unatoka wapi? Mwambie upako wa mwisho uko Kristo kwetu. Haleluya. Hebu tuongee kwanza, tuongee kama marafiki. Nikuulize, unaumwa, unang'ang'ana kupelekwa hospitali, unatoka hospitali unarudi nyumbani, anakuja mtu anakuambia ninaona karibia utakufa, kwa hiyo wacha nikusindikize na upako wa mwisho na divai, sijui divai kapombe fulani, ili ulewe, ukienda kule usipate mbingu. Mwambie ya kwamba hiyo ni ya kwako, mimi sitakwenda huko unapotaka niende, bali liko kusudi la Mungu kwangu, na haya ni mapito. Ninajua nikivuka hapa ninakwenda viwango vingine. Mwambie nikivuka hapa ninakwenda kufanya mambo ambayo hayajatokea Kibosho. Mwambie hayo ambayo nataka nifanye mimi sitayafanya, bali nitafanya yale ambayo Mungu anataka nifanye. Haleluya. Mwambie hatulaki. Haleluya. Haleluya. Unakuta mtu umekaa umenyong'onyea, ukitaka kutoka kwenda kufanya jambo mahali mambo hayakubali, ukitaka kusafiri bado mipango yako inavurugika. Mwambie kwamba wakati wangu wa kutoka kwenda kufanikiwa kimaisha, kwenda kufanikiwa kihuduma ni wakati wa leo. Huu ni wakati ambapo Mungu amekusudia kukunufaisha katika huduma, kukunufaisha katika maisha. Mwambie jirani yako, sitabaki tena nilivyokuwa. Aliwaambia mlivyozunguka hapa yatosha, mmezunguka sana, yatosha. Sasa kule anapokuelekeza, nipo kwenye direction ya uponyaji wako, nipo kwenye direction ya kwenda viwango vingine. Wewe unakubali kubaki hapo hapo? Mwambie jirani yako, sitabaki tena vile, sitabaki tena vile. Unajua kitu ninachotaka kukuambia ni kwamba kile ambacho unakitaka kwa wakati huu, hicho ndicho Mungu anachokisindikiza kwa nguvu. Hicho ndicho ambacho Mungu anakwenda kufanya kwako siku ya leo. Ukisema nitashindwa, utashindwa. Lakini siku ya leo tunasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Jaribu likija kwa mlango mmoja, kuna milango saba ya kutoka. Tambua kabisa kwamba inachokutana nacho, taamuru kwa jina la Yesu Kristo, hiyo milango saba ikafunguke kwa jina la Yesu. Hey. Usiseme eti oh, ili tatizo ni la kwangu, sijui kaka pressure ni kule kwetu. Hakuna pressure ya kule kwenu. Hiyo pressure nasema ni ya kwenu, hiyo ni ya mizimu, sio ya kwenu. Hiyo ya kwako wewe ni uzima tele, ni uzima tele, ni uzima tele kwa jina la Yesu. Hey. Wewe ni uzima tele. Mwambie jirani yako kale ka ugonjwa kaliwaua wale, lakini mimi kaniwezi. Wewe uko kwa kusudi la Mungu, hauko kwa kusudi la magonjwa, hauko kwa kusudi la mateso, uko kwa kusudi la Mungu. Waambie kwamba kilichowaua hao ni wao, lakini mimi ninasonga mbele, nitangaze Injili. Kibosho iokoke, Kibosho imjue Mungu. Wakubali wasikubali, wakubali wasikubali. Haleluya, haleluya. Ninakwambia kwa maana ya kwamba Kibosho ikipata neno, watu watainuka, watu watasimama, maisha yatakuwa yalivyokuwa, maisha yatabadilika. Hautaweza kuona tena watu wakitesa watu na misukule. Nakuta watu wamefungia watu nje, watu wamefungia watu ndani, mazezeta. Hakuna hiyo kwamba Kristo anapoingilia katika Kibosho, hata mipango yako ya uadui inakwenda kusambaratika. Iwe ulikuwa ukiwachezea, inakwenda kusambaratika. Maana wako watu ambao wamesimama kwa ajili ya kuiombea Kibosho. Hata ulikuwa unafanya uchawi, ulikuwa unafanya ushirikina, ulikuwa ukinufaisha maisha yako kupitia maisha ya watu wengine, hiyo mipango inavurugika kwa jina la Yesu.
Na ukawaambie, waambie kwamba mipango yao yote tumeshtukia. Tutakaa hapa, tutapiga maombi. Umwambie Baba, katika jina la Yesu, hii mipango ya kuharibu maisha ya watu ndani ya Kibosho ninaikataa. Hii mipango ya kutesa maisha ya watu ndani ya Kibosho ninaikataa.
Halafu Mungu anasema, nimewaona watu wangu wakipambana na mazingira ya Kibosho, nimewaona watu wangu wakitenda kazi kwa ajili ya mazingira ya Kibosho. Na siku ya leo ninashuka na kwenda kufanya mabadiliko. Siku ya leo ninashuka na kwenda kufanya jambo ndani ya watu hao.
Shukuru Mungu tumempata mchungaji mwenye nguvu.
Angekuwa ni mchungaji legelege, mngekuta wote tumelala chini tena. Lakini jemedari Mungu amemuinua, akamleta Kibosho, akaigonga madhabahu ya Kibosho, akaivuruga vuruga. Na ndio maana siku ya leo tumeweza kupata kibali kufika mahali hapa.
Kamanda, Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana. Kijana alikuja nilimpokea. Haleluya. Alinikuta nikampokea.
Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anakusudia. Na wewe ukikaa ndani ya mtumishi ukatulia vizuri, Mungu anakwenda kugeuza.
Kama alikuja akatukuta akaondoka, na wewe umekuja utaondoka, utaenda ng'ambo ya pili, utaweka kambi, alafu Mungu atainuliwa kila kona.
Haleluya, haleluya! Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anahitaji tukisikie. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya madhabahu ya Kibosho.
Hey! Haleluya! Madhabahu hii ndio ni madhabahu ya kwanza nimeiona Kibosho.
Haleluya, haleluya! Hivyo ndivyo vitu ambavyo Mungu anataka tusimame navyo.
Akilala anasema, Mungu, kanisa ile ulionipa na wale watu ulionipa. Akisema tu kanisa ulionipa na watu ulionipa, Mungu anamwambia ninawaona.
Haleluya! Kwamba kesho kutwa tu hatutakwenda muda mrefu, utakuta hema imetanuka, utakuta hema imejaa, imeshona. Maana ya kwamba Kristo anayehubiriwa mahali hapa ni Kristo ambaye habadilishwi, ni Kristo ambaye hafananishwi na kitu chochote.
Na Mungu analithibitisha neno lake. Haleluya!
Huyo Mungu tunayemwabudu analithibitisha neno lake.
Wakubali wasikubali, moto unakwenda kuwafuata huko huko.
Wawe wamelala, wawe wako chini ya uvungu, wawe wako kwenye mizimu yao, huko huko, moto ukawafuate huko huko.
Wakubali wasikubali, watafika hapo. Wakubali wasikubali, hapo wataingia. Haleluya! Unajua, nikwambie kitu kimoja,
Mungu anaiheshimu madhabahu ambayo watu wanaotumika pale wanamjua Mungu anayemtumikia. Kuna madhabahu ambazo hawajui Mungu anamtumikia, lakini hii madhabahu ambayo watu wanajua Mungu anamtumikia, hapo ndipo Mungu anapofanya kazi. Kwa hiyo kupitia madhabahu hii Mungu atakwenda kuvuna watu.
Haijalishi tuko wangapi, hawa tuliopo ni wengi, alafu Mungu anakusanya wengine. Haleluya!
Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Yeremia 32 akasema hakuna neno, hakuna asiloliweza Bwana. Sawa eh? Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno asiloliweza? Kama hakuna neno asiloliweza, tutambue kabisa kwamba hata hapa anaweza akafanya mabadiliko dakika yoyote.
Haleluya, haleluya. Magonjwa sio sehemu yako, mateso sio sehemu yako, hali ya kuwa na udhaifu sio sehemu yako.
Unajua ya kwamba unapokuwa dhaifu, hata uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Unapokuwa dhaifu, hata mambo yako hauwezi kuyafanya. Lakini unapokuwa umepata afya njema, mambo yako yanakwenda vizuri. Afya yako inapokuwa inaimarika, mambo yako yanabadilika.
Haleluya. Siku ya leo Mungu atakwenda kukutendea
mambo ya ajabu
ambayo haujawahi kuyaona.
Haleluya.